Na kuwashukuru sana wateja wetu, tukianza kwa members wetu ambao nimetambulishwa na meneja wetu. Kuna wanachama wetu Immigration, Loans Board, TRA, huduma za jirani na wafanyakazi wetu walioko mahali hapa. Kwa kweli mkurugenzi mkuu anatoa salamu nyingi sana kwenu kwa wiki hii ya huduma ya mteja, Customer Service Week, ambayo ni sherehe hazifanyiki Tanzania peke yake, zinafanyika dunia nzima.
Tukiwa katika wiki ya huduma kwa wateja, mfuko wa hifadhi ya jamii PSSSF leo hapa imefanya sherehe fupi kwa ajili ya kupongezana kuhusiana na kazi zao maalum ambazo wanafanya kupitia mfuko huu wa PSSSF. Na hapa tushuhudie tukio zima la sherehe hii ambayo imeandaliwa na mfuko huu wa PSSSF hapa visiwani Zanzibar, ambao hii leo wamesherekea katika eneo ama jengo lao la PSSSF katika jengo la Michenzani Mall. Tupate undani wa taarifa hii kushuhudia kile ambacho kinaendelea katika ofisi hizi. Hapa tutazungumza na mkurugenzi na meneja PSSSF Zanzibar. Wana lipi la kuzungumzia kuhusiana na wiki hii ya wateja?
Nimesimama kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Bwana Hosea Kashimba nikimwakilisha katika kuhitimisha wiki hii ya huduma ya mteja. Na kauli mbiu ya huduma hizi kwa wiki hii ni team service, kwa maana tunashirikiana kwa wanachama na sisi wenyewe ndani katika kuhudumia wanachama wetu. Na kama kauli mbiu yetu ya mfuko tunayosema kwamba ni leo kesho pamoja, ni kwamba tunaanza kumhudumia mteja au mwanachama wetu pale anapoanza kazi, na tunamhudumia kwa maana tunahakikisha kwamba michango yake inaletwa kwa wakati na ili baadaye aweze kulipwa kulingana na taratibu zetu. Na kwa kuwa ni kipindi kirefu cha kuchangia mfuko, hapo katikati fedha ambazo zinakusanywa zinawekezwa ili mwisho wa siku mwanachama atakapoondoka aweze kupata mafao yake kwa wakati. Na kama mnavyojua, huduma yetu kubwa ni mafao ya uzeeni ambayo ni pension, ambayo mwanachama anapata pale ambapo anafikia umri wa kustaafu. Inaweza kuwa kwa hiari miaka 55 au kwa lazima miaka 60. Kwa hiyo tunaweza kusema tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwahudumia wateja wetu, na tuna fahari kwamba kwa kipindi hichi tumeweza kuhudumia wanachama wetu vizuri na hata malalamiko yamepungua. Na zaidi sana hata tunaposherehekea hii ya huduma kwa mteja, tunapenda kupata mrejesho ya namna gani ambapo tunaweza kutoa huduma bora zaidi ili tuweze kuwa hudumia kwa vizuri zaidi.
Kwa kweli tunafurahi sana kwa wiki hii ya kuhudumia wanachama wetu, na sisi tupo kwa ajili ya wanachama. Kwa hiyo tumeweza kutatua changamoto nyingi. Hapo zamani kabla ya ofisi hii kuwepo Zanzibar, mwanachama wetu ilikuwa inabidi aende Tanzania bara avuke maji. Lakini kwa sasa hivi mwanachama wetu hana sababu ya kuvuka maji, tunampa huduma zote hapa hapa. Hali kadhalika pia na wale wa Pemba pia walikuwa wanatakiwa nao wavuke maji, na wakati mwingine wanakuja Zanzibar, Zanzibar ndio waende Dar es Salaam. Lakini kwa sasa hivi huduma zimewafuata. Lakini pia tuna huduma mahususi kwa wale wa staff wetu ambao wako ni wagonjwa, tunawafuata majumbani. Kwa hiyo unakuta huduma ni nzuri, hakuna mtu anashindwa kuhudumiwa kwa namna yote ile. Kama ni mgonjwa atafuatwa nyumbani. Lakini pia tuna huduma ya PSSSF Kiganjani. Kama unataka kuangalia michango yako, una changamoto zozote, pia unaweza uka access website yetu, ukaingia information, ukapata huduma zote. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar tunafurahi sana kwamba at least tumeweza kutatua changamoto za wanachama wetu na tunawapa huduma bora, na tunavyosherehekea hii Customer Week ambayo theme yake kubwa ni team service. Tunaweka kama team, na ndio maana hapa leo tuna wenzetu ambao tunafanya nao kazi pamoja kama ambavyo mmejionea wenyewe taasisi mbalimbali tumekuwa nao wote hapa kwa pamoja. Na nipende kusema kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wanachama wetu saa zote wanapokuwa wana uhitaji Basi wafike katika ofisi zetu zilizopo Michenzani Mall ghorofa ya 7.
Huyu hapa ni mmoja kati ya mteja ambaye anafaidika ama amenufaika na mfuko huu wa PSSSF upande wa Zanzibar. Je, ana lipi la kuipongeza ama la kuupongeza mfuko huu wa PSSSF?
Ni mstaafu wa jeshi la polisi na nimepata pesa zangu za pensheni na ninaendelea kuchukua kwa mwezi hadi mwezi, na matumizi yangu natumia vizuri tu pamoja na family yangu. Ninawashukuru tu wenye mfuko huu kwa kuwa tunapata huduma nzuri na tunazipata kwa wakati na hamna mashaka yoyote. Pensheni yangu kwanza, nimejenga nyumba ambayo ya kukaa mimi mwenyewe au ya kukarabati nilikuwa nishajenga, kwa hivyo nimetengeneza matengenezo madogo madogo. Kwa hivyo na zile pesa ninazopata kidogo mwenyewe za kila mwisho wa mwezi nasaidia kwa matumizi yangu ya kawaida pamoja na family yangu.
Mtazamaji wa KHD Online TV, tuandikie maoni yako kupitia video hii, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Niliyekuletea ripoti hizi ni mimi Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Sadati Musa El Sadati. Tuandikie maoni yako chini ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.